4 mstari wa 17 hadi 20. Mungu ayasemaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Kamata hizo siri mbili, unaweza ukatangaza mwisho wa lolote unalotaka kuanzia mwanzo. Jana niliona post ya Pastor Ibra anasema kwa nini siwezi kuzini au kwa kwenye dhambi ya uzinzi. Watu akasema kwa kijana ajui we unachagua unapokwenda kabla ya kuanza safari. Kwani mbona ukisema nakwenda Mwanza ukiwa nyumbani kwenu nani Tabata hakuna anayekubishia. Nakwenda Mwanza wakati uko Tabata. Manake unachagua hatima yako tangia. Wakisema watumishi watakaoanguka na kuishia njiani, nasema aha, nitawaombea neema, nitakuwepo ambaye nitabaki nimesimama. Mimi tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sio, unanielewa eh? Lazima kuwe na watu watakaobaki na wewe ni miongoni mwao. Watu watakaotunza heshima ya Yesu mpaka mwisho. Watu watakaofanikiwa wakati wengine wanafilisika. Wewe ni mmoja wao katika jina la Yesu. Sasa ukishajua kitu ambacho wengine hawajui tayari uko mbele yao.
Kwa hekima hii na hekima nyingine katika neno la Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake Pastor Dickson, tunakukaribisha uhudhurie katika ibada zetu hapa ABC Salasala Kinzudi, Dar es Salaam. Ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi, na ibada ya pili ni saa 5 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Njoo ukutane na uwezo wa Mungu utakao kuponya, kufungua, kubariki na kupa hatua katika kumjua Mungu.